Nimeshuhudia mchezo wa Young Africans lakini pia NAMUNGO Football Club. Young Africans wanaondoka na ushindi wa goli 2-0. Vipi performance yao umeiona bwana?
Yanga leo ilikuwa lazima ishinde, maanake leo isingeshinda hali ingekuwa mbaya.
Ehe.
Na ndio maana umeona kipindi cha kwanza kuna watu tulikuwa tunaangalia nao mpira, wengine walisusa.
Eh.
Umeelewa eh?
Eh.
Baada ya kipindi cha kwanza kimeisha, mechi ikawa bila bila.
Eh.
Umeelewa bwana? Hali ilikuwa mbaya sana. Yaani jamaa mpaka unawaonea huruma mashabiki wa Yanga. Wanatia huruma. Umeelewa bwana? Ikabidi tuanze kuwaombea dua, washinde at least warudi mchezoni. Lakini la sivyo leo mechi ingeisha sare.
Eh.
Sasa tungekuwa tunazungumza mengine.
Unataka kuniambia GB 64 leo muombe dua Young Africans washinde?
Tumewaombea dua, yani ilibidi tuombe, tupunguze kurujuani, tuwaombee dua ili washinde, maanake hali ilikuwa mbaya.
Eh.
Sawa, kuanzia pale uwanjani mpaka kwenye vibanda umiza huku tuliokuwa tunaangalia na mechi, hali ilikuwa mbaya sana.
Eh. Eh. Nini kingetokea GB 64 ingawa kama Young Africans akapoteza mechi ya tatu mfululizo?
Leo engineer angekuwa katika hali mbaya sana. Engineer angekuwa katika hali mbaya sana.
Unataka
Kama wasingepata matokeo leo ingekuwa katika hali mbaya sana.
kuniambia Young Africans, mashabiki wa Young Africans wasingemvumilia licha ya mema aliyofanya ndani ya klabu?
Mashabiki wa Yanga uvumilivu hawana. Umeelewa? Uvumilivu hawana. Nakwambia tulikuwa tunaangalia mpira pale kibandani, half time wengine hawakurudi.
Eh. Eh.
Umeelewa? Kutokana na ile hali ya timu yao, the way ilivyokuwa inacheza, timu imekata moto, performance ilikuwa ya chini sana. Yani isingekuwa Kabunda kwamba kuitwa Kabunda na baba yake Kabunda kuchezea Yanga, basi Kabunda leo alikuwa anaimaliza mechi mapema sana.
Eh. Eh.
Amepata nafasi mbili za wazi. Kuna moja ameshindana nadhani na Okwasi, akaingia mpaka ndani ya box, alikuwa atoe vitu mtu afunge, lakini mwisho wa siku Kabunda alichokifanya akaenda akajifanya anataka kuukevu ule mpira akaupiga mbali. Umeelewa? Nyingine, nafasi nyingine, huyu nani, Buswita, Pius Buswita. Wachezaji hawa wote, huyu Buswita alishaitumikia Yanga, bado ana mapenzi na nini na Yanga, naye alikuwa anacheza chini ya kiwango, lakini uhalisia mashabiki wa Yanga walikuwa wanajua kabisa mechi ya leo inawezekana wakakosa pointi tatu, wakaambulia sare au wakafunga. Kwa hiyo hali ilikuwa mbaya sana kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili walivyoingia ndio at least lilipopatikana goli ndo ile mola likarudi tena, baada ya kuingia nani? Baada ya kuingia mchezaji wetu wa Simba Chama Clatous, ndio akaenda kutoa assist ile, ndio Msonda anaanza kufanya nini? Anaanza kufunga.
Eh. Bwana, umeridhishwa kwanza na performance ya Young Africans licha ya kwamba ni mechi ya pili ya Ramovic. Mechi ya kwanza vile Hilal ikapoteza, mechi ya pili anapata ushindi. Kikosi kinaimarika.
Bado sawa, bado huwezi ukafanya nini? Huwezi ukachukulia kwamba eti tayari labda tayari kuna kitu amekiambukiza ndani ya Yanga. Bado huyu anatembelea na upepo wa nini? Anatembelea na upepo wa Miguel Gamondi. Lakini bado hajaanza kutia falsafa zake. Yanga ni ile ile. Leo ni individual skills, sawa, ndio zimetumika, sawa, za wachezaji especially Chama, sawa, yeye ametumia uwezo wake ndio ameipa nini? Ameipa matokeo nini? Ameipa matokeo yake.
Chama bado ni bora.
Chama bado yuko vizuri. Chama akishakuwa ndani ya box huwezi kumfanisha na mchezaji yoyote. Ana utulivu.
Ana utulivu mkubwa sana.
Ana utulivu mkubwa sana. Huwezi kumfanisha na mchezaji yoyote. Chama ana utulivu akiingia ndani ya box, tofauti na wachezaji wengine.
Prince Mpumelelo Dube bwana. Bado.
Ndio kile tunachozungumza, kupata kushindi kwa Yanga sio story. Story ni Dube mechi 11 mpaka sasa hivi hana goli. Hakuna striker yoyote professional wa nje ambaye alishawahi kuja ndani ya Tanzania acheze mechi 11 asifunge goli. Striker huyu hajatokea. Striker anayelipwa hela nyingi, striker ambaye amenunuliwa kwa hela nyingi, haijawahi kutokea. Hata Dube mwenyewe alivyokuja hapa bado hajawahi kukutana na situation design hii. Ndio kwanza yeye. Hata Hafiz Konkoni pamoja na ubovu wake wote, lakini Hafiz Konkoni alimaliza na goli mbili.
Eh.
Alicheza mechi sijui 7 sijui 8, lakini alipata goli mbili. Kaondoka hapa na goli mbili. Gwede ameondoka na goli 6. Lakini mwisho wa siku mpaka leo hii Dube mechi ya 11. There are something behind the scene. Wanatakiwa wamwangalie, wamsaidie. Dogo anatia huruma. Yaani ametoka mchezoni hata kucheza mpira sasa hivi nayo inamshinda. Kwa sababu ya nini? Ile confidence sasa hivi hana. Unaelewa? Mawazo ni mengi, feelings zimekuwa nyingi. Kwa hiyo anatakiwa apate mwalimu wa psychology amweke sawa. Dube na Yanga wanatakiwa wamwangaikie Dube, wamwangalie Dube. Mpira una mambo mengi. Kuna traditional means zinawezekana zikawa zimefanyika. Sawa, kutokea Azam haiwezekani. Mechi 11 Prince Mpumelelo Dube, muuaji, silent killer, muuaji anayekuwa huko anacheka. Leo hii Dube anashindwa hata kureceive, hata kupiga chenga Dube anashindwa. Ana hali mbaya sana, inatia huruma.
Huruma.
Namuonea huruma sasa.
Wanatakiwa kufanya kitu Young Africans.
Yanga wanatakiwa wafanye kitu, wanatakiwa waangalie kwa upande wa pili Dube ana tatizo gani. Na hii hali ilimkutaga hata Sadio Mane mpaka Liverpool wakahangaika, mwisho akamruhusu akaenda nyumbani kwao. Kuna yule Van Bissaka wa Manchester, sawa, na hivyo hivyo mpaka akaenda kwao Jamaica, akaenda si Kongo si wapi, akaenda kufanyiwa mambo ya milamila haya. Inawezekana Dube kuna kitu. Yanga wanatakiwa wamhangaikie, sio bure. Haiwezekani mechi 11 awe hana goli mpaka sasa hivi.
Young Africans wanakuambia no Aucho no problem. No Ibrahim Bacca no problem.
Umecheza na nani? Ingekuwa mechi na Lalo Mdumani ile no Aucho, no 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 si nani no problem.
No Baka.
Umeelewa?
Ile ndio tungesema sawa.
Hii na Mungu hao wote si watoto baba mmoja mama mmoja. Baba mmoja mama mmoja. GSM GSM. Sasa pale hamna kipimo pale.
Niseme
Hamna kipimo.
kuna kipimo.
Hamna kipimo. Huwezi ukasema no Aucho no problem. Mechi kubwa kama ile. Umeelewa? Ndio unaweza ukasema no Aucho no problem. Mechi na Azam no Aucho no problem. Umeelewa?
Lakini
Lakini sio kwa katimu kama kana Mungu kale. Timu ya kawaida sana.
performance
Namungo mpaka sasa hivi amecheza mechi ngapi? Kashinda mechi tatu. Zilizobakia akapoteza na sare. Kashinda mechi tatu tu. Umeelewa? Na ana magoli 5. Umeelewa? Ana magoli mangapi? 5 ya kufunga. Kafungwa goli 13. Kwa hiyo anadaiwa 8. Na leo jumla ukichanganya na hizi goli mbili anadaiwa goli 10. Kafungwa goli 15. Sasa hapo unaweza kusema hichi ni kipimo sahihi cha kusema uangalie kwamba eti no Aucho no problem. Unaenda kucheza na nani? No Aucho no problem. Mechi kama ile. Si unaona no Aucho there is a problem.
Ile ya Al Hilal.
Yaani ile ndio mechi. Unaweza ukasema hapa kama wangeperform ukasema no Aucho no problem. Au Yanga na Mamelodi ile pale unaweza ukasema no Aucho no Pacome no ya Ukwase no problem. Kwa Yanga ile ya Gamondi, lakini sio hii.
Lakini hii Yanga inaleta matumaini ya Ramovic. Mechi ya pili GB 64. Ukilinganisha mechi ya kwanza na hii, inaleta matumaini.
Kacheza na nani?
Lakini unaangalia performance. Au hiyo uangalie.
Performance ipi? Kacheza na nani? Na timu gani? Umeelewa? Leo kushinda ilikuwa lazima ushinde kwa sababu wangefungwa leo ingekuwa ajabu. Na ndio maana kipindi cha kwanza umeona mechi imekuwa tight, kipindi cha pili mechi imelegea. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida kwenye nini? Kwenye mpira. Lakini ni mwanzo mzuri.
Kwa Yanga.
Mwanzo mzuri.
Wanakuja kwa kasi GB 64. Gap la pointi moja kwa sasa.
Gepu la pointi moja, pointi moja ni nyingi ujue. Umeelewa?
Moja ni nyingi.
Pointi moja nyingi sana. Umeelewa?
Ukiteleza kidogo GB 64 wanakuwa anakushusha.
Ukiteleza kidogo biashara na we, Simba atelezi, sisi hatupotezi. Sisi viwanja vigumu vyote tushapita. Tumepita Sokoine, tumepita Kigoma. Umeelewa? Mechi iliyobakia labda Simba ndio itakuwa kidogo na upinzani na haijawahi kupata matokeo na Simba. Singida Black Star ndio ilobaki. Lakini watoto wa Yanga wote tushatafuna.
Unajua Tabora United wameahidiwa milioni 200 GB 64.
Na nani?
Mkoa.
Wakicheza na nani?
Atawafunga nini?
Lini? Duru la pili.
Hiyo sio ngumu, hiyo sio ngumu bila pili.
Hasa hilo duru la pili Simba unafikiri itakuwa hii peke yake?
Hiyo.
Duru la pili kuna Mpanzu. Duru la pili kuna Mpanzu. Tabora si shati ya tatu au umesahau? Tabora si ndio timu ya kwanza kucheza nayo.
La.
Shati ya chuma tatu.
Jumatatu. Umesikia lakini
Na kule kule kwao mwaka jana tuliwatia chuma 4. Umeelewa? Hata wamwahidi milioni 100 ngapi? Kwani hao tunaocheza nao wote si wanaahidiwa? Mashujaa sikaidiwa hela mpaka kwa wanalia uwanjani.
baada
Dodoma Jiji si mpaka wamelia uwanjani waliahidiwa hela. Si tena ukimwahidi mtu hela ndio unazidi kututia ghadhabu. Umeelewa? Yaani ukishaahidi hela ndio Simba unawatia ghadhabu.
kama mnaweuka
Tunaweuka.